Kwanza blaza umependeza.
Asante bwana.
Mm.
Kigoma.
Usikatae yule mwenye wivu ndiye mwenye mapenzi ya kweli kwa mwenzi, lakini pia uvumilivu na vitendo vya kara vilimuumiza. Mwenzenu mimi ni mtulivu na kuiba mali ya mtu sijafunzwa. Wanaozani lawama hilo nipa mimi leo inaniuma. Fikira zako ziko vibaya na kuzania kwamba ule demu nilimpenda. Ni kweli nilipenda, lakini ni kama rafiki wa mtima. Haya aliyofanya leo, ikifika kesho utajibu nini kiama? Kwa yale yote mapendo ni kama kioo aliyokupa niliyaona.
Naona kipaji, lakini kwangu mimi sasa sijui majaji wengine. Labda nahisi labda sijui umefanya sana mazoezi kama vile sauti ilikuwa Sauti inakauka fulani hivi.
Mpaka sauti inakauka.
Master J.
Mm. Ah, ngoja ya jaji salama.
Mi hapana ise.
Cheers, Pep. No.
Anajitahidi, sema labda mapema kutoa nafasi, lakini akiambiwa akafanye vizuri anaweza akafanya vizuri zaidi.
Naomba the last chance, please.
Nenda.
Agustin, nikwambie kitu. Sauti yako imekauka.
Ndio hicho nasema.
Haina nguvu. Sawa eh? Sisi tunataka waimbaji ambao wako 100%. Kwa hiyo cha kufanya kama unadhani una kipaji, pengine uondoke hapa saizi uende ukapumzike, usiimbe wala nini, afu kesho njoo tena. Sio kwamba sisi tumekwambia urudi kesho, yani kwamba umepita.
Uchukue tena namba.
Kesho njoo tena kama mtu mpya. Leo usiimbe tena, nenda kapumzike.
Kaitulize sauti yako.
Asante.
Eh bana, unajisikiaje kuwa mtu wa kwanza kabisa kufika hapa?
Yes, najisikia vizuri.
Comments zilizopo ni kwamba sio kwamba hauna talanta, lakini kama sauti imekauka hivi, kwa urudi tena ujaribu kesho. Hizo zinamaanisha nini kwako?
Yes, na nahisi tu kwamba mazoezi yalikuwa ni makubwa na lakini pia inazidi kunijenga, inanijenga kwamba leo nimekosea, kwa kesho I don't do another mistake.
Okay.
Yeah.
Tukutegemee tena kesho?
Yes, kivingine kabisa.
So leo ni kulala, kupumzika and then kesho you come back again also.
Yes, today napumzika wala sitakuwa na heka yoyote.